Baada ya timu mbili kutoka Tanzania kufuzu kwenda kwenye CAF Champions League hatua ya robo finali, Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, niko na mmoja wa wadau wa soka lakini pia shabiki mkubwa wa Simba Sport Club, Mikoi Kisugu. Bana, kwanza Simba na Yanga kwenda hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League, na Tanzania ndo nchi pekee au ligi pekee NBC Premier League kupeleka timu mbili hatua ya robo finali. Inazungumza nini kwenye soka letu, Miko?
Kwanza lazima tuseme tunamshukuru Mungu, lakini cha pili lazima niseme kwamba ukiondoa ushabiki wa Simba na Yanga imekuwa ni jambo jema kama nchi, kwa sababu leo kama ulivyosema tumepeleka timu mbili kwenye Champions League. Ni jambo ambalo kwa kweli la kujidaia sana, ni jambo ambalo la kufurahia sana kuona kwamba soka ya Tanzania sasa inakwenda pale ambapo kila Watanzania tunahitaji kwenda, kwa sababu leo unaposikia kwamba robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, maana yake unakwenda kuzungumzia timu nane ambazo zilizofuzu katika hiyo round. Na timu nane hizo maana yake ukitoa timu sita basi timu mbili zimetoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima niseme kimsingi soka ya Tanzania imesogea. Soka ya Tanzania inatuheshimisha sana hivi sasa kwenye bara la Afrika. Leo unapozungumzia timu mbili kutoka Tanzania, tumezoea mara nyingi kusikia mataifa ambayo sisi tulikuwa tumeona kipindi hiki wamepiga hatua, labda Misri, nazungumzia labda Morocco, nazungumzia labda Tunisia, nazungumzia labda Algeria, unakwenda labda Kongo, unazungumzia kwamba ndio watu ambao walikuwa wanazungumziwa sana. Lakini hivi sasa mimi naamini kwamba soka la Tanzania limesogea na Tanzania tumechukua nafasi katika nafasi zile ambazo baadhi ya mataifa walikuwa wanazo, sasa hivi tunazo wa Tanzania. Leo ukiangalia football ya Tanzania tumefaulu katika mambo yote matatu, naweza kusema. Jambo la kwanza tumefaulu katika uwekezaji, jambo la pili tumefaulu katika miundombinu, lakini jambo la tatu tumefaulu katika ushindani. Leo hii tofauti na zamani kwamba mtu akiambiwa tu unakwenda Tanzania, unajua kwanza kuna Afrika, pili kuna Afrika Mashariki na ya Kati, lakini tatu kuna Tanzania. Sasa unapozungumzia Afrika Mashariki na ya Kati, maana yake utazungumzia Kenya, utazungumzia Uganda. Unapokwenda kuzungumzia Tanzania, unaizungumzia kama Tanzania ni sehemu ambapo kuna watu waliamini kwenye football ni nchi ya mwisho kabisa kwenye kimpira. Lakini sasa hivi mpira wetu umesimama, tunafika mahala tunajidaia, tunakwenda kifua mbele ili kuona namna ambavyo nasi tunakwenda kushika hatamu katika soka la Afrika.
Haya yote yanatokea, lakini pia hatuwezi kusahau juhudi ambazo zinafanyika na serikali, lakini pamoja na shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF. Kwanza tukianza kwa upande wa serikali, mchango wao unauona moja kwa moja?
Mchango wa serikali ni mkubwa kwa sababu naamini kwamba kwenye nchi hamwezi mkafanya jambo lolote ambapo bila kuigusa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba serikali inafanya kazi yake ipasavyo. Lakini ukiacha kazi yake ipasavyo, pia nasema Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sasa tunaye mama yetu Samia Suluhu, pia ana bahati ya kipekee kuona namna ambavyo toka alivyokuwa rais kuna mambo makubwa kwenye football katika nchi, nafikiri amepiga hatua. Kwa sababu katika kipindi chake kumbukumbu yangu inanipa ndio timu ya taifa under 17 ya kina wanawake yale tumekwenda kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia. Katika kipindi chake hiki ndio kipindi ambacho tumepewa dhamana na shirikisho la mpira katika bara la Afrika kwa maana ya CAF kuandaa mashindano makubwa kwenye bara la Afrika, maana yake unazungumzia AFCON. Ukija katika kipindi chake hiki ndio kipindi ambacho unazungumzia timu ya Dar es Salaam Africans mwaka jana kwa mara nyingine imecheza fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ukija katika kipindi hiki cha Mama Samia, Rais Samia, utaona kipindi ambacho Tanzania imepeleka timu mbili. Kwa hiyo ninachosema kwamba serikali imecheza kwenye pati yake vizuri na serikali dhamira yake kuona namna ambavyo soka la Tanzania linaendelea. Lakini serikali haiko kwenye soka tu, serikali iko kwenye michezo kwa ujumla, na utaona namna ambavyo michezo iko vizuri.
Tumezungumzia kuhusu serikali, lakini pia kwa upande wa TFF chini ya Wallace Karia pamoja na Wilfred Kidao, mchango wao moja kwa moja unaozungumziaje kama shabiki?
Mimi nafikiri kuna muda ukweli lazima tuzungumze. Kama kuna baadhi ya mataifa wanajaribu kutengeneza masanamu kama ya kumbukumbu, basi naamini wa Tanzania tulipaswa tutengeneze sanamu ya kumbukumbu ya Mheshimiwa Karia. Juhudi zake akishirikiana na baadhi ya viongozi wa chama, leo football ya Tanzania kwenye bara la Afrika imekuwa na heshima kubwa brother. Niliposema hapo awali, lazima tukiri chama cha mpira kimefanikiwa kwenye nyanja zote. Moja kwenye uwekezaji, pili kwenye miundombinu, lakini tatu ametengeneza ligi yenye ushindani. Leo hii moja ya sababu ya vilabu vyetu kupata nafasi ya kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika imeanza kwenye ushindani wetu wa ligi. Lakini kabla ushindani wetu wa ligi imeanza kwenye uwekezaji.
Wao kama chama walihakikisha wanapambana, wanatafuta wawekezaji, wanakuja kuwekeza katika ligi. Uwekezaji uliofanywa maana yake umekwenda kuupa nguvu nini? Vilabu. Leo vilabu tumekuwa na uwezo wa kuajiri watu 12 ambao wametoka kwenye mataifa tofauti. Mmoja wa wachezaji wa kigeni kwenye nchi wamekuja kuongeza chachu kwenye soka letu, na ndio maana leo ninavyozungumza nanyi tumepeleka timu mbili kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan mpaka robo finali. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, kimefanikiwa kwa 100%. Binafsi ningekuwa na uwezo wa kuwashawishi, na naamini Watanzania wananisikia, tuna haja ya kwenda kutengeneza sanamu la kumbukumbu namna ambavyo Karia alivyofanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Twendeni tukamwimbe, twendeni tukamzungumze, twendeni tukampe nguvu ili aendelee kupambana. Leo ukiachia soka kwenye nchi, kuna uwekezaji mkubwa ambao haujawahi kufanywa hapo nyuma, amekuja kufanya kwa kipindi chake kama Karia. Naamini waandishi mnajua amefanya uwekezaji mkubwa Mnyanjani Tanga, amefanya kazi kubwa uwekezaji Kigamboni kule kwenye academy. Sio vizuri, lakini hata miundombinu yetu siku hadi siku inazidi fanyaje kubadilika. Leo tuna artificial pitch katika nchi yetu, katika ligi yetu zaidi ya viwanja 4, 5 mpaka 6. Hii yote namna ambavyo TFF inajaribu kupambana, inajaribu kuweka uwekezaji uliokuwa sawa sawa ili kuhakikisha soka ya Tanzania inafanyaje, inakwenda, na soka ya Tanzania imesogea, na ndio maana leo tuna dhamana kubwa kwenye bara la Afrika. Huwa mara nyingi, sio narudia, ndio kweli, tumepewa nafasi ya kuandaa African Football League Tanzania. Tumepewa dhamana kubwa ya kuandaa mashindano ya AFCON 2027 Tanzania. Sio vizuri. Hii inaonyesha dalili ambavyo hata chama cha soka kwenye bara la Afrika kwa maana ya CAF wanaona zile hatua ambazo Watanzania wanafanyaje tunazopiga, inafika mahala wako karibu na sisi, ili kuona namna ambavyo wanasapoti juhudi za rais wetu. Lakini pia huwezi kumtaja rais wa TFF bila kuwataja wale ambao wasaidizi wake. Maana yake unakwenda kuwazungumzia kina Oscar Milambo, ndio watu ambao wao wako wanachora ile amani, wataalamu wanasema kuona namna ambapo wapi tulipo na wapi ambapo tunapohitaji kwenda. Lakini leo unapokwenda kumtaja Oscar Milambo kwa sababu yeye ndio mkurugenzi wa soka, lakini lazima umzungumzie na mtendaji mkuu, kwa sababu baada ya Milambo kufanya kazi yake kuna mtu ambaye anakwenda kutekeleza hiyo program. Maana yake lazima umzungumzie nani? Kidau. Sio vizuri. Kwa hiyo lazima niwaambie Watanzania, mnyonge mnyongeni, haki yake lazima apewe. Mheshimiwa Karia amefanikiwa kwenye soka la nchi yetu. Ukweli ndio huu. Braza, sio kazi ndogo nchi kama hii ya Tanzania kupeleka timu mbili robo finali ya klabu bingwa. Unazungumzaje timu mbili robo finali klabu bingwa barani Afrika bila ya kuzungumzia chama cha soka cha Tanzania? Kwa hiyo mimi lazima nikiri mbele ya kamera, lazima niseme sina sababu ya kusita wala kuuma meno. Karia anastahili atengenezewe kumbukumbu ya kile ambacho alichokifanya, sababu unajua soka la nchi toka tumeanza kwenye TFF na tumeanza kwenye FAT mpaka leo tumefika kwenye TFF. Niseme bila uoga, kiongozi aliyefanikiwa kwa 100% ni Wallace Karia. Huo ndio kweli. Tumepeleka timu ya taifa kombe la dunia. Nimesema hapo awali tumeletewa mashindano ya African Football League. Kwa hiyo hii zote juhudi ambazo chama cha soka amefanya, kikubwa tuendelee kuunga mkono ili kuona soka la Tanzania linafika ambapo kila Mtanzania anahitaji kuona.
Tuende na take za mwisho hizi. Jana waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Damas Ndumbaro ameaga timu ya wanawake kwenda kwenye All African Games. Upi sasa wito wako kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, lakini pia unaihusia nini timu ya taifa ya Tanzania ambayo imeelekea kwenye mashindano hayo ya African Football?
Moja niwaambie Watanzania, mara nyingi naweza kusema siku zote uzalendo unaanzia kwenye nchi yako. Leo timu ya taifa jana imesafiri imekwenda Ghana. Nafikiri mashindano yanafanyika Ghana. Kikubwa kama Watanzania, kazi yetu kubwa kusupport, kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Timu ya taifa inapokwenda kufanya vizuri, Tanzania ndio imefanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama kazi yetu kuhakikisha kwamba kwenda kuisupport timu, na inshallah mimi naamini kwamba timu inafanya vizuri. Lakini pia niwaambie vijana ambao waliopewa dhamana kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya African Game ambayo inafika Ghana, wao wamebeba dhamana sana wa Tanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Ndumbaro amewakabidhi bendera ya taifa la Tanzania.
Waende wakaheshimishe taifa la Tanzania, waende wakapambane jasho na damu, wa Tanzania tuko nyuma yao ili kuhakikisha tunaona timu ya taifa kwenda kufanikiwa, kwa sababu sisi tunaamini kufanikiwa kwa timu ya taifa ndio nchi imekwenda kufanyaje, imefanikiwa. Kwa hiyo lazima niwaambie wana dhamana kubwa, waende wakapambane jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana jana.
Asante sana, nami niwashukuru, kazi kubwa, kazi nzuri kusupport timu ya taifa. Inshallah mimi naamini tutafika pale ambapo timu ya taifa au wa Tanzania wanategemea kufika.
Asante sana.
Asante sana.